Wapendwa katika Kristu, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, karumna na kanyanya zikatonda murungi obude bwona.
Obudde bwonna. Omukama mulungi era embeera ze.
Wazo letu la leo, sifa nne za watambulishaji wazuri. Sifa nne za watambulishaji wazuri. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Tunasoma hivi: aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni. Wazo letu ni sifa nne za watambulishaji wazuri. Kumtambulisha mtu ni jambo muhimu. Kumtambulisha mtu ni sanaa. Kumtambulisha mtu vizuri ni ufundi. Na Wahaya wa Bukoba wana methali inayosema, atakumanya kweta iwe, asiyekufahamu anakuita wewe. Wewe njoo, wewe wewe wewe, nasema wewe wewe wewe. Ni kwa sababu akufahamu. Katika maisha tunahitaji watambulishaji. Ili mambo yaende, unahitaji watu wa kukutambulisha, na sio kutambulisha tu, watu wa kukutambulisha vizuri. Unapomtambulisha mtu unapanda mbegu, unasia mbegu unapomtambulisha vizuri, na mbegu hiyo inazaa matunda, matunda ya nafasi ya kazi, matunda ya kupandishwa cheo, hata matunda ya uchumba, hata matunda ya ndoa. Kuna watu walipata wachumba kwa vile walitambulishwa. Kwa hiyo katika maisha, jambo ambalo unaweza kumfanyia mtu binadamu ni kumtambulisha vizuri. Lakini kuna watu wengine ambao watambulishi vizuri, badala ya kutambulisha vizuri wanagandamiza, badala ya kutambulisha vizuri wanatapaka matope. Leo hii katika Biblia tunapewa mfano wa mtambulishaji vizuri, Mtakatifu Andrea. Huyu alikuwa ni wa kwanza wa kumfuata Yesu, mfuasi wa kwanza wa kumfuata Yesu baada ya Bikira Maria. Bikira Maria ndio mfuasi wa kwanza kabisa, lakini kwa wale aliowaita mitume 12, wa kwanza kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ni Mtakatifu Andrea ambaye alizaliwa Betsaida. Mtakatifu huyo tunamwita mtambulishaji, ni mtu wa mahusiano, mtu wa public relations, mtu wa mahusiano. Kwa lugha ya siku hizi hata mngemuita MC, Master of Ceremonies. Yani alikuwa anatambulisha. Mtakatifu Andrea tunaona matukio matatu ambayo yanambainisha kama mtambulishaji. Tukio la kwanza, alimtambulisha Simoni Petro kwa Yesu. Lakini tukio la pili, yeye akiwa na Filipo aliwatambulisha Wagiriki kwa Yesu. Lakini tukio la tatu alimtambulisha kijana aliyekuwa na samaki wawili na mikate mitano, akamtambulisha kwa Yesu, na Yesu akamshukuru Mwenyezi Mungu, akafanya muujiza wa kuongeza mikate na samaki, wakala wanaume 5,000 wanaojua kula chakula. Mtakatifu huyu Andrea aliaga dunia sehemu inayoitwa Akaia baada ya kuhubiri sehemu mbalimbali. Sasa sifa ya kwanza ya watambulishaji wazuri sana ni wanyenyekevu, ni wanyenyekevu. Mtakatifu Andrea alipomleta Petro kwa Yesu Kristo, akuleta tu ndugu yake, bali yule ambaye angekuwa mwamba wa kanisa. Angalia, kama asingemtambulisha tungemkosa Petro mwamba wa kanisa. Ndani ya Andrea tunaona unyenyekevu wa yule anayeongoza bila kutafuta utukufu wake. Aliridhika na nafasi ya pili, na katika Injili tunasikia anatajwa akiwa wa pili. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea. Yeye alimleta Simoni Petro kwa Yesu, lakini anatajwa akiwa wa pili. Wanamtaja Simoni Petro alafu wanamtaja yeye, na akugombana, aliridhika na nafasi ya pili, na huo ni unyenyekevu. Wengine wanapowatambulisha watu kazini wakapata cheo zaidi ya hao, wasema mimi nilimleta. Sasa kama ulimleta ridhika na nafasi yako. Sasa tunaona huyu anaridhika na nafasi yake ya pili, na huo ni unyenyekevu. Ndio maana kuna methali ya Kiswahili inasema, Mkono kwako ni kwa pani hapa. Kwako ni hapa. Mkono hauko kifuani, hauko huku, kwako ni hapa. Huyu aliridhika na nafasi yake. Confucius aliwahi kusema, mtoa utambulisho mzuri hataki utukufu binafsi, bali husaidia kuimarisha umoja kwa faida ya wote. Alipomtambulisha kutaka utukufu wake binafsi, anasema ni huyu. Tena labda alitoa maelezo mengi, huyu ni mwamba, huyu ni jasiri. Kwa hiyo aliridhika na nafasi yake ya pili. Kwa hiyo wanyenyekevu, watambulishaji ni wanyenyekevu, hawaoni wivu kumtambulisha mwingine vizuri, ni wanyenyekevu. Pointi ya pili ni wakarimu. Plato mwanafalsafa aliwahi kusema, ukarimu wa kweli haupo katika kutoa vitu vya kimwili, bali katika kutoa kwa wengine zawadi ya uhusiano na fursa. Alitoa nafasi ya uhusiano. Bwana wetu Yesu Kristo ahusiane na Petro, ilikuwa ni fursa ambayo ilimfanya Simoni Petro awe papa wa kwanza katika kanisa Katoliki na awe mwamba juu yake limejengwa kanisa. Unapomtambulisha mtu akaingia nafasi yake sahihi, kanisa zima linanufaika na taifa linanufaika. Kuna watu ambao wako katika nafasi zao sahihi, wangekuwa katika nafasi zao sahihi, taifa lingenufaika zaidi na kanisa lingenufaika zaidi, lakini tatizo wengine hawatambulishwi vizuri. Mtakatifu Beda aliwahi kusema, wakati Andrea alimleta ndugu yake Petro kwa Kristo, hakumsaidia tu kumpata Mwokozi, bali aliweka msingi wa kanisa ambalo lingejengwa juu ya jiwe la imani Petro. Kwa hiyo kanisa limefaidi kwa utambulisho, kwa kazi nzuri ya Mtakatifu Andrea ya kutambulisha. Tatu, wanathamini. Watambulishaji wanathamini. Seneca mwanafalsafa wa Ugiriki alisema, mtoa utambulisho wa kweli ni yule ambaye anaona uwezo katika wengine na anatafuta kuwaongoza kuelekea kutimiza uwezo huu. Anathamini uwezo walionao, anathamini vipaji walivyonavyo, anathamini talanta walizonazo, na hiyo inawasaidia uwezo wao kuonekana na wao wakashamiri. Nne, wana hekima. Utambulisho ni kitendo cha hekima kwa sababu kinahitaji kuona zaidi ya uso na kutambua uhusiano wa kina kati ya watu, alisema Confucius. Kwa hiyo huoni uso wa mtu, huoni jina tu la mtu, unaona hata kilicho ndani ya mtu kikubwa, talanta, uwezo wake, na kutambua uhusiano wa kina kati ya watu na watu. Inahitaji hekima. Wengine ukimtambulisha huyu wa kwanza, mwingine ukamtambulisha wa pili, anayetambulisha wa pili mwingine anachukia. Sasa kwa nini sitambulishwa nikiwa wa kwanza? Kuna mtambulishaji alikuwa na hekima, alisema, sijui John fundi seremala kama atajisikia vibaya nikimtambulisha Johannes mcheza mpira mzuri akiwa wa kwanza. Kumbe tayari alishamtambulisha huyu akiwa wa kwanza, lakini angalia namna anavyosema, sijui kama huyu atajisikia vibaya nikimtambulisha huyu akiwa wa kwanza, lakini wote ameisha wa balance. Huyu kwa namna moja amemtambulisha akiwa wa kwanza na huyu kwa namna nyingine amemtambulisha akiwa wa kwanza. Watambulishe watu. Hitimisho: usimfiche mtu, usifiche hazina, mtambulishe. Katika kutambulisha, faida linaweza likafaidi taifa na kanisa linaweza likafaidi. Mtakatifu Yohana Chrysostom alisema, Andrea baada ya kukaa na Yesu na kujifunza kile alichofanya, akuficha hazina hiyo kwa ajili yake mwenyewe. Petro alikuwa ni hazina, Petro alikuwa ni lulu, lakini hakuficha hazina hiyo. Kuna watu wengine wanajua uwezo wa watu wengine kwamba watu hawa ni hazina, lakini bado wanawaficha. Bali alikimbia na kumshirikisha nduguye juu ya Yesu ambaye ni hazina. Na Petro ni hazina, lakini Yesu ni hazina kubwa sana. Angalia jinsi Petro anavyoongozwa kwa Kristo na Andrea nduguye. Inaonyesha ni jinsi gani ndugu anaweza kuwa na ushawishi mkubwa katika kumleta mwingine kwa Mungu. Ukiona wapiga debe, magari yanayoenda mbali, sehemu za mbali, wapi huko, utasikia wapiga debe wanasema walete, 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 walete.
Na leo tunamuona mpiga debe Andrea. Ni walete ni walete walete. Naomba na sisi tuwe wapiga debe wa Kristo kama Mtakatifu Andrea alikuwa ni mpiga debe. Na unapopiga debe watu watambulishe vizuri. Kuna mtu alimchora mwingine, alikuwa ni mchoraji, akamwambia mtu mmoja aseme juu ya kitu, akasema fulani, si unamfahamu? Nimemchora, angalia, nimemchora vizuri. Akasema naona mtu huyu mpendi, umemchora vibaya. Mtu ukimpenda utamchora vizuri. Unamchoraje vizuri? Kwa ulimi. Unamchoraje vizuri? Kwa ulimi, kwa maneno, kwa sifa. Naomba katika maisha tuwe watambulishaji wazuri, tumsifu Yesu Kristo.